Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo katika ibada yetu tunasoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 15, nitasoma ule mstari wa 13. Maandiko yanasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo, na tunaangalia pando ni nini. Katika ulimwengu wa mwili huwa tunajua ya kwamba pando ni ile hali ambayo wakulima wanaelewa ya kwamba umepanda hiki, umepanda mboga za majani, umepanda labda mahindi, umepanda chochote, ile shina ambalo linamea ile mbegu ama ni mahindi ama ni chochote inaitwa pando, kwamba umepanda kitu fulani. Kwa hiyo tunaona yale matunda ya kile kitu ulichokipanda. Sasa katika ulimwengu wa roho Yesu anaongea kwa lugha ya picha kwamba pando, anaongelea kwa habari ya jambo katika ulimwengu wa roho ambalo linaonekana linachipua, kama vile ambavyo pando linaonekana katika ulimwengu wa mwili kwamba huu ni mhindi unachipua, ama hizi ni kunde zinachipua, ama mmea wowote. Katika ulimwengu wa roho Yesu anaongelea kwa habari ya vitu vinavyoonekana pia kuchipua, na hivyo vinasimama kama pando, kwa maana ya kwamba kuna mtu aliviweka, kuna mbegu iliwekwa. Kama katika ulimwengu wa mwili kuna mbegu huwa inawekwa, hakuna pando ambalo linamea tu, kuna mbegu mtu anaweka, halafu baadaye hapo anaanza kuona pando linanyanyuka. Sasa maandiko yanaeleza kwa habari ya pando katika ulimwengu wa roho ya kwamba ni vitu, ni mazingira, ni hali ambazo unaziona zinaamka ndani yako, ambazo yamkini akawa ni adui ameziweka, ama kuna hali ambazo tunaona ni njema kabisa ambazo tunajua hizi Mungu ameziweka. Sasa maandiko yanasema yale mapando ama lile pando ambalo litaonekana ndani ya maisha yako, asilolipanda Baba, Bwana ataling'oa. Kwa hiyo lazima litang'olewa kila pando ambalo halikupandwa na Mungu ndani ya maisha yako. Maandiko yanasema katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 3 mstari wa 8, utaona pale maandiko yanasema hivyo, Kristo Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, kwamba kuna uharibifu ambao adui ameupanda. Yesu Kristo alipodhihirishwa, lengo ni kuharibu ule uharibifu wa nguvu za giza, ama yale mapando ya nguvu za giza. Ndio maana maandiko yanapoeleza kwa habari ya pando, inawezekana ikawa ni hali fulani unayopitia, lakini ni matunda ya adui, ni pando la adui amelipanda. Amepanda hali ya kutokuwa na amani, amepanda hali ya kutokuwa na furaha, hamna kicheko ndani yako. Wengine wanacheka, lakini wewe unajisikia tu hali fulani hivi, lakini ndani yake hilo pando ni adui amelipanda kwa lengo liwalo lolote, kwa ajili ya ubaya wao wote, kwa sababu shetani ni baba wa ubaya, ndani yake hakuna wema. Pando liwalo lolote analoliweka, lengo lake ni kutaka kukuangamiza, lengo lake ni kutaka ulie, lengo lake ni kutaka uhuzunike. Kwa kuna nyakati anaweza akakipanda kitu ambacho akakuonyesha kama ni kizuri, ukakifurahia, ukakichekea, lakini kicheko chake kinakuwa ni cha muda, furaha yake inakuwa ni ya muda. Lengo la adui la mwisho ni kilio, lengo la adui la mwisho ni uharibifu. Kwa hiyo haijalishi saizi anakudanganya kwa namna gani, na ndio hiyo ambapo watu inabidi waelewe. Unaweza kukuta kuna muda mwingine mtu anapitia hali fulani anaifurahia, lakini haya akiangalia sio mapenzi ya Mungu. Yaani anafanya vitu fulani anavifurahia, lakini si mapenzi ya Mungu. Hiyo ni tabia fulani anaifanya, anaifurahia, lakini si mapenzi ya Mungu. Yaani ni kinyume na maelekezo ya Mungu. Wewe una uhakika kwamba hiyo hali ipo siku itageuka, itakuwa kilio, kwa sababu adui huwa anaweka pando, lakini ili liweze kukolea na kuleka na kuweka mizizi, huwa lile pando analifanya ulifurahie. Kama ni tabia anaifanya uifurahie, kama ni mazoea anakufanya yale mazoea yaendelee kuwa mazoea. Halafu baada ya hapo ndipo anapoonyesha true colors, anaonyesha sasa ile uharibifu wake ambao ameweka kwako. Sasa Yesu anasema ya kwamba, nimeipenda hii sentence kama ilivyo, ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa, na yeye Kristo Yesu ndio alidhihirishwa kuyang'oa haya mapando. Kwa hiyo tunaenda kuomba leo kwamba kila pando asilolipanda Baba ndani ya maisha yako lazima ling'olewe. Kila kona maisha yako tunataka kuona pando la Mungu peke yake. Yale mapando ya adui hayatapata nafasi. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ndani ya maisha yake anaona kabisa ya kwamba lipo pando la adui. Yamkini kuna hali ambayo mtoto wako huyu anaipitia, anaona kabisa ni pando la adui. Kuna namna fulani, kuna mazingira fulani anayapitia, anaona haya mazingira yametokana na adui. Anaangalia kuna hali fulani ya amani iliyopotea, hali fulani hivi ya uchumi anaendelea nao, hali fulani hivi ya mahusiano katika mahusiano yake ya ndoa na uchumba, anaona kabisa ya kwamba ni pando la adui. Mungu umesema kwa jina la Yesu, kila pando asilolipanda Baba utaling'oa katika jina la Yesu. Nami natamka kila mapando hayo kung'olewa sasa. Ninayang'oa kila mapando ya nguvu za giza dhidi ya maisha yako. Ninang'oa kila uharibifu wa giza ndani ya maisha yako, kila lililopandwa na adui dhidi ya maisha yako, ile hali ya kukosa amani, hali ya kukosa watoto ndani yako, una shauku ya kupata watoto, kupata uzao. Adui ameweka uharibifu ndani ya tumbo lako. Kwa jina la Yesu natamka kufunguliwa lile pando la adui lililopandwa katika tumbo lako na ling'olewe sasa kwa jina la Yesu. Unapitia hali ya maumivu wakati wa hedhi. Adui ameweka maumivu wakati wa hedhi yako, ninang'oa yale maumivu kwa maana ni pando la adui. Kwa jina la Yesu ninang'oa magonjwa ambayo adui ameyaweka ndani yako. Roho za magonjwa adui amezipanda ndani ya maisha yako, ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Hali ya kukosa furaha, hali ya ukiwa, hali ya upweke, hali ya utupu, hali ya giza ndani ya maisha yako, pando la adui hilo ninaling'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninang'oa hali ya madeni na kudaiwa, hali ya kudaiwa, hali ya madeni kwa jina la Yesu ninang'oa hiyo hali ya madeni na kudaiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na malango ya nguvu za giza yanayoachilia mapando ya uharibifu kwa watoto wa Mungu. Ninang'oa yale malango na yafunga, hayatasimama tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana maisha ya mtoto wako huyu yanaenda kuimarishwa, yanaenda kustawi kama mtende kwa jina la Yesu. Yatakuwa kama mwelezi wa Lebanon, ndani yake utomvu utatoka na ubichi utadhihirika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila pando linaenda kung'olewa na kila pando linaenda kusetwa kuzimu, halitanyanyuka tena lile pando kwa namna iwayo yoyote, halitachipua na kumea tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako unayoachilia ndani ya maisha haya. Ninaibariki kazi ya mtoto wako huyu, na pando liwalo lote kwenye kazi yake ninaling'oa katika jina la Yesu. Ninabariki biashara ya mtoto wako huyu, na kila pando katika biashara yake ambalo si lako Bwana ninaling'oa kwa jina la Yesu. Ninatamka neema katika afya ya mtoto wako huyu, na kila pando adui aliloliweka kinyume na afya ya mtoto wako huyu ninang'oa lile pando katika jina la Yesu. Ninayabatilisha mapando ya nguvu za giza dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema yako katika jina la Yesu. Natamka kibali kwa ajili ya watoto wako uliowazaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila mapando ya giza yaliyowekwa ndani ya maisha yao ninang'oa yale mapando kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Kila pando la uharibifu dhidi ya maisha ya watoto wako ninaliharibu lile pando katika jina la Yesu, halitasimama. Ninalibatilisha lile pando la uharibifu kwa jina la Yesu. Wazo la adui dhidi ya maisha ya watoto wako, wazo la adui, tabia Tabia mbaya ambazo adui anazipanda ndani ya watoto wako ninazing'oa kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Hazitasimama zile tabia, zitayeyuka kwa jina la Yesu, zitayeyuka kama nta, zitakaa kimya kwa jina la Yesu. Kama vile milima yeyukavyo mbele ya uso wa Bwana, yeyukavyo kama nta, ndivyo ambavyo tabia, mapando ya tabia mbaya yaliyopandwa kwa watoto wako yanang'olewa na kuyeyuka kama nta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yale mapando yaliyopandwa adui ameyapanda kwa mume wako, kuwa na tabia mbaya, kuwa na mahusiano ya nje, ninayang'oa yale mapando kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tabia mbaya za ulevi zilizo kwa mume wako ninazing'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tabia mbaya zilizo kwa mke wako ninazing'oa leo. Pando hilo la uharibifu, mapando yote ninayabatilisha kwa kuyang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Asante kwa kibali chako cha rehema na neema na ushindi ulio katika damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru kwa vile ambavyo unaenda kuachilia neema ya ushindi na hakuna pando litakalosalia kwenye maisha ya mtoto wako huyu ambalo we Mungu hujalipanda. Hakuna pando litakalosalia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya mazingira mazuri uliyoweka kwa mtoto wako huyu, kwenye biashara yake, kwenye kazi yake, kwenye ndoa na mahusiano yake, kwa watoto wake na kila kitu kilichomzunguka. Baba, nakushukuru. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Unaweza ukashika sadaka yako njema sana kwa ajili ya ibada ya leo na ukaiachilia na ukasema, kupitia ibada hii kila pando la uharibifu ambalo ndani yako unaona kabisa kuna uonevu wa nguvu za giza, kuna mapando adui ameyaweka, hiyo sadaka itaenda kupiga kelele kinyume na mapando hayo, na hakika utakuwa huru, tena huru kweli kweli kwa jina la Yesu. Mungu wangu akubariki sana. Unaenda kuachilia sadaka yako njema ibada ya leo katika ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, nilipa namba hiyo ya M-Pesa. Lakini kama huwezi kabisa kuitumia hiyo namba kwa namna hiyo yote, labda haupo Tanzania, basi unaweza ukaachilia kwa namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23, au unaweza ukaachilia kwenye namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema.